Hadi mstari wa 8. Hebu tuangalie Daudi anapata mafunuo kutoka kwa Bwana, lakini yanayohusiana na mwezi, yanayohusiana na jua, yanayohusiana na mwezi, yanayohusiana na jua. Kitabu cha Zaburi 121 mstari ule wa 6 na ule mstari wa 8. 121 Zaburi mstari wa 6 hadi ule mstari wa 8. Jua halitakupiga mchana. Hebu sema jua halitakupiga mchana.
Jua halitakupiga mchana.
Aha, kumbe jua linaweza kupiga. Sasa je, jua linapiga lina mikono? Lakini jua linaweza kupiga. Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba jua halitakupiga mchana. Ina maana hili jua ambalo limeumbwa na Mungu kwa ajili ya kuweka nuru kwa wanadamu, tunaona linageuka tena linakuwa adui wa Mungu au adui wa wanadamu, kwamba kuna watu kumbe wamepigwa na jua, maisha yao yamepigika, lakini kipigo chao kimetoka kwenye jua. Mifuko yao haina chochote, fedha hakuna. Kumbe kukosa kwao fedha ni kwamba jua limepiga mifuko yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapo kwamba kumbe ndani ya jua kuna nguvu ya kupiga, iko nguvu ndani ya jua ambayo adui ana uwezo akaitumia hiyo nguvu akaleta uharibifu kwa wanadamu. Anaendelea kusema wala mwezi wakati wa usiku, wala mwezi wakati wa usiku, mwezi wakati wa usiku. Aha, kumbe huko mwezi nao pia unaweza kumpiga mtu wa Mungu, ukampiga mtu wa Mungu. Lakini utaona ule mstari wa 7 anasema Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana atakulinda na mabaya yote. Aha, kumbe kuna mabaya yanatoka kwenye jua, kuna mabaya yanatoka kwenye mwezi na yanamjia mwanadamu. Na huyu mwanadamu anaanza kupitia changamoto kadha wa kadha katika maisha yake, katika huduma yake, katika biashara yake, katika familia yake, katika maisha yake ya kila siku. Lakini kumbe kuna mabaya yameachiliwa kutoka mwezini au kuna mabaya yameachiliwa kutoka kwenye jua na yanamshambulia huyu mwanadamu, maisha yake yanakuwa ya kupigika kweli kweli. Anasema Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana atakulinda utokapo, atakulinda uingiapo. Aha, kumbe mahala pa kutokea ni mahala pa muhimu sana. Watu wengi maisha yao yaliharibika pale tu walipotoka au walipoingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote hii ni kanuni. Uharibifu unapotokea kuna vitu viwili, kuna aliyeingia au kuna aliyetoka. Kuna aliyeingia au kuna aliyetoka. Kwa hiyo unapoona kuna jambo lote limetokea, usikurupuke tu, lazima kwanza ujue huyu ametoka au ameingia. Nikupe mifano ya kisayansi ya kawaida kabisa. Kuna mwaka fulani mvua zilinyesha sana, zikaleta El Nino. Utasikia watu wakisimulia wakisema kwenye mlima fulani kuna joka lilitoka. Kwa hiyo lilipotoka likatoka na mto wa maji. Kwa hiyo maji yakatiririka kutokea kwenye ule mlima, yakaenda yakaleta mafuriko, yakaleta maafa. Maana yake nini? Kuna kitu kimetoka, kwa hiyo kimeachilia uharibifu. Kwa hiyo vile vile kuna kitu kikiingia kinaweza pia kikaachilia uharibifu. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa na nitoe mfano huu kwa wale ambao hawajazaa hawawezi kujua, lakini kwa wamama ambao wameshazaa hapa wana uwezo wa kunielewa hiki ambacho nakisema. Mama au binti anapokuwa ameconceive, ana kiumbe kwenye tumbo, kuna dalili au kuna situation itatokea. Kuna situation itatokea. Kwa nini inatokea hiyo situation? Kwa sababu kuna kiumbe ameingia ndani ya tumbo. Ataanza kuumwa, ataanza kutapika, ataanza kuwa na homa za hapa na pale, atakuwa anajisikia mwili mchovu, atakuwa anajisikia hajisikii raha, na baadaye akiwa anasimulia watu wazima ambao wanaelewa, watamuuliza, wewe ni mjamzito? Una mimba? Atasema hamna, sina. Sasa basi kapime. Ukienda kwa daktari ukamwelezea hali halisi, atakuuliza hebu kapime mkojo, leta mkojo tukapime mkojo. Akiangalia sema okay, shida ni nini? Umeconceive, una ujauzito. Kwa hiyo kuna kitu kimeingia ndani, na kwa sababu kuna kitu kimeingia, mwili unaanza kuwa tofauti, kwa sababu unajiandaa, maana yake kupokea kile kitu, unajitengenezea mazingira yake ili uweze kumaintain kile kitu kipya kilichoingia ndani yake. Ni kama ambavyo kwa mfano ukiumwa na mbu ambaye ana anopheles, maana yake ana vimelea vya malaria, tayari mwili una change. Unaona mtu anaanza kuwa wa joto, au unasikia baridi, ukienda kupima nakwambia una malaria. Maana yake kuna kiumbe ameingia ndani ya mwili, na kwa sababu ameingia ndani ya mwili amechange situation ya mwili. Kwa hiyo mwili unapambana, ile kinga ya mwili inapambana kuweza kusolve huyo adui aliyeingia. Unapambana, ndio mtu anakuwa mgonjwa, anasema jamani, siwezi leo, siwezi kuja kanisani mwenzenu, jamani, naumwa, nasikia kabisa sijisikii vizuri, sijisikii vizuri. Sio hajisikii vizuri, kuna kiumbe ameingia ndani. Kwa hiyo kinga ya mwili inapambana, inapigana vita kule ndani, ingalau wamuue yule adui au wamdhibiti yule adui, ndio mtu mwili unakuwa hawezi sasa, inabidi ulale. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu unalala. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimeingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile kama kuna kitu kimetoka, kwa watu ambao kama ulishawahi kuwa na mapepo alafu pepo akatoka, kuna situation ya mwili wako unaiona tofauti. Maana kuna kitu kilikuwa kimeingia ndani, unajikuta mwili mzito, akili nzito, mawazo mazito, una hasira, unakuwa ajabu ajabu, lakini kikitoka unajikuta hali yako ya kawaida imerudi. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Marko, kitabu cha Marko ile sura ya 3, utaona yule mtu katika nchi ya Wagerasi, yule mtu katika nchi ya Wagerasi alikuwa na jeshi, maanake alikuwa na mapepo ndani yake. Lakini maandiko yanasema Yesu alipomfungua wale pepo walipotoka waliingia kwa nguruwe, na yule mtu akawa na akili zake. Biblia inasema wenyeji wa mji ule wakaenda kuona yaliyotokea, wakamuona yule mtu ana akili zake na amevaa nguo, wakastaajabu, wakashangaa nini kimetokea. Wanamuona ni mtu sasa amevaa, ana akili zake, ni mtu smart, anaendelea. Maana kuna kitu kimetoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo sasa anasema atakulinda utokapo, atakulinda uingiapo. Pale unapotoka ndipo unapovamiwa. Kwa mfano, mtu anakufuatilia, lakini wewe ni mtu ambaye umejipanga vizuri sana, umejipanga vizuri sana. Yeye anachofanya timing, anasubiri ukitoka kwenye gari, ushuke kwenye gari uingie ndani, ndio anakuvamia hapo. Unashangaa taarifa ya habari, kuna mtu mmoja ameuawa na watu wasiojulikana kwenye geti lake. Alikuwa anatoka kazini na alikuwa anaingia ndani. Kwa hiyo wakati anafungua mlango ili atoke au anafungua kioo, ndio watu wakamtokea. Maana yake huku barabarani, kwa nini hawakumweza? Kwa sababu alikuwa yuko katika Movement, anaenda na kuna watu, kwa hiyo wanamsubiri, tumsubiri akitoka kwenye gari tu tuna yeye, au akiingia tu kwenye gari tuna yeye. Kwa lazima mkae hapo katikati kwamba aha, muda wake wa kutoka ni saa ngapi? Ni saa 12 asubuhi. Kama ni saa 12 asubuhi, hakikisheni mnakuwepo pale saa 11 na dakika 45, ili kwamba anapotoka kwenye geti lake kuelekea kazini ndio pale mumwalesti. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa? Na ndio maana ni vizuri unapotaka kuingia mahala lazima uombe ulinzi wa Bwana. Maandiko yanasema atakulinda utokapo, atakulinda uingiapo. Bwana Yesu asifiwe. Unapotaka kuingia kwenye hatua mpya, hapo ndipo watu wanaharibikiwa. Ndiko mahala ambapo watu maisha yao yanaishia pale. Kwa nini? Kwa sababu kuna aina ya mashetani ambao hawakubali kabisa uende level nyingine, hawakubali kabisa uende ngazi nyingine. Maana hapo ndipo mahala vita ilipo. Vita ya mwanadamu ni pale anapotoka au anapoingia, kwamba niko tayari kutoka. Na ndio maana utaona kwa mfano wana wa Israeli wakiwa Misri, wakati wao wa kutoka ulipofika, akainuka mfalme mpya ambaye hamjui Yusufu, akaanza kuwatendea mambo yasiyofaa wana wa Israeli kwa kuwapa mizigo mizito, kwa kuanza kuwatumikisha kwa utumishi mgumu sana. Kwa nini? Kwa sababu tayari kwenye ulimwengu wa roho saa inasema hawa jamaa wanatoka, hawa jamaa wanaenda kwenye nchi yao ya unono, hawa jamaa wanakwenda kwenye mafanikio yao. Hakikisheni hawa jamaa hawaendi kabisa, wekeni mizigo ya kutosha kwao, wekeni mateso ya kutosha kwao. Kwa unajikuta unapoona hivyo, kwa sababu hujui sasa, unaamua kuahirisha safari, unasema acha nisubiri, naona hali ya hewa haijakaa sawa. Wenzako huwa tunapenya, hata kama kuna giza totoro tunapenya, kwa sababu Bwana ndiye kinga, Bwana ndiye tumaini langu na ndiye msaada wangu. Lazima umfanye Bwana kuwa tumaini lako, na ndio maana nasema atakulinda na mabaya. Maanake usiku kuna mashambulizi yanaachiliwa kutoka kwenye mwezi, lakini pia mchana kuna mashambulizi yanaachiliwa kutoka kwenye jua. Maanake usiku unapigwa, mchana unapigwa, na ukitaka kutoka unapigwa, ukitaka kuingia unapigwa. Yaani huna la heri wala la shari, na maisha yako yamekuwa hivyo, na hivyo ndivyo maisha ya wanadamu wengi wanapita maisha namna hiyo. Unaanza kibiashara chako kidogo tu kidogo tu, unajianzia kibiashara chako pale, labda umeweka nyanya mbili pale na umeweka na hoho pale, umeweka na dagaa pale, umeweka kijenge chako. Utaanza kuona watu wanaanza hey, tutaona mwaka huu mengi, tutaona mwaka huu mengi, yaani mwaka huu tutaona mengi kweli. Kwa nini? Kwa sababu wamekuona tu wewe umeamua kusema mwaka huu lazima nijishughulishe, niwe nina kitu cha kufanya, nimechoka kuwa golikipa, nimechoka kukaa tu hovyo, nimechoka, kwa lazima nijishughulishe. Unapoanza wanaanza hey, ameanza kufilisika tayari, tayari mambo yashakuwa magumu sasa. Sasa unaposikia hivyo unaanza kujisikia vibaya, unasema. Ndio maana kuna watu sio kwamba huwezi kufanya kitu, unaweza kufanya, ila unawaza nitaonekaneje, watanionaje, nitaelewekaje? Unajikuta unashindwa kuchukua hatua. Kwa nini? Kwa sababu unaogopa. Maana yake uko tayari kuwapendeza watu kuliko kuangalia mustakabali wa maisha yako. Na watu wengi wamefungiwa hapo. Kuna watu wengi wako kwenye mlango, wako kwenye lango, wako langoni, hawawezi kutoka, lakini mlango ulishafunguliwa. Ni sawa sana kuku ambaye amezoea kukaa ndani ya banda, hata kama ungefungua banda hawezi kutoka, au hata kama akitoka hawezi kwenda mbali, atazunguka pale dakika mbili amerudi ndani ya banda. Sema kwa jina la Yesu, lazima nitoke, maana imeandikwa, atanilinda nitokapo, atanilinda niingiapo. Sema imeandikwa, atanilinda na mabaya yote kwa damu ya Yesu. Jua haitanipiga mchana, wala mwezi hautanipiga wakati wa usiku, maana atanilinda na mabaya yote, atanilinda nitokapo, atanilinda niingiapo. Hebu sema amen. Kwa hiyo kuna watu wengi kwenye kutoka Umebaki, wenzako wameenda, wewe umebaki. Nini? Umezuiliwa, kwa sababu tayari kuna ambaye amekaa anasema wewe huwezi kutoka, wewe endelea kutumikia umaskini, wewe endelea kutumikia kifungo, wewe endelea kutumikia hizi shida. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Saa yangu ya kutoka ikifika, nitatoka kwa damu ya Yesu. Sema saa yangu ya kutoka ikifika, nitatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila silaha iliyoandaliwa kunizuia wakati wangu wa kutoka, na iamuru hiyo silaha ikose nguvu, maana imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu nina hukumu mkosa kwa damu ya Yesu. Umekosea. Kila ulimi, kila neno lililotoka kwenye kinywa cha yeyote limekosea, na libatilisha na litengua kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo, kwa nini wewe hutoki pale ulipo? Wamekushikilia. Kuna vita kwenye kutoka na kuna vita kwenye kuingia, na ndiyo maana kwako kutoka imekuwa ngumu sana. Unatamani utoke kwenye hali ya maisha, lakini huwezi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hujajua kwamba iko vita kwenye kutoka, lakini pia iko vita kwenye kuingia. Na unaweza ukatoka alafu ukaishia hewani usiingie, kwa sababu lengo la kutoka ni uingie. Na ndio maana kama huna uhakika pa kuingia usitoke, subiri kwanza. Kuna watu wametoka halafu wamekuwa mawindo ya adui, kwa sababu hawakuwa na mahala pa kuingia, hawakuwa na mahala pa kuingia, na wako wengi wa namna hiyo. Na unajua unapokuwa hivyo ndipo pale shetani anakutumia kama chombo chake, na ni ngumu sana kuweza kuelewa, ni ngumu sana kuweza kujua kwamba shetani amekupindishia, ni ngumu kuelewa. Kwa hiyo unawakuta walio wengi wako kama walivyo, na wamekuwa ni watumishi wa shetani au vibaraka wa shetani, kwa sababu alitoka mahali lakini hakuwa na mahala pa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwa mfano, utaona kwa mfano ukisoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, ili ujue kwamba unapotoka mahala kuna mahala pa kwenda. Na Mungu huwa anapokutoa mahali, yaani Mungu kama akihusika kukutoa mahali, ina maana kuna mahala amekuandalia pa kwenda. Maana kuna uwanda ameuweka tayari kwa ajili yako. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 12, Ufunuo Yohana ile sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 13. Na joka lile lilipoona ya kuwa limetupwa katika nchi, lilimfuata mwanamke yule aliyemzaa mtoto wake wa kiume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hadi mahala pake hapo, hadi mahala pake hapo alishwapo kwa nyakati 3.5 mbali na nyoka yule. Unaona hili neno, huyu mwanamke kuna mahala ameandaliwa. Biblia inasema akapewa mabawa ya tai yule mkubwa, na alipopewa haya mabawa akaruka akaenda mahala ambapo alishaandaliwa, na mahala hapo tayari amewekewa, tayari atalishwa hapo kwa nyakati. Maana yake kama huna mahala pa kwenda usitoke, subiri kwanza. Kuna watu wengi wameharibika na maisha yao yameharibika, na Wamewapa ushindi waliotamka maneno mabaya juu yao, wakasema, waliokuwa wanasema tutaona mtaishia wapi. Ile tutaona mtaishia wapi actually sio ambayo inafanya kazi. Lakini kama hujui pa kwenda, kama hujui mahala pa kwenda, yale maneno yatafanya kazi. Lakini kama kuna mahala pa kwenda, kwa sababu amekutoa ili uende mahali, maana kuna mahala amekuandalia tayari, kuna mahala Mungu amepaweka tayari. Na ndio maana kama hapako mahali au huna uhakika kwamba kuna mahala Bwana amekuandalia, usitoke, subiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Subiri. Biblia inasema ni heri waliosubiri. Waliosubiri. Hiyo ni hekima zaidi. Wakati Mungu anakuandalia, Mungu hawezi kutoa ili asikupeleke mahali. Mungu anapokutoa huwa kuna mahali anakupeleka. Na ndio maana ni vizuri kuwa na hekima. Usiseme tu au usijiamulie tu kasema ni Mungu aishaongea na mimi, kwa nimeamua hivi na hivi na hivi. Lakini je, una uhakika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue, je, una uhakika wa kile ambacho unakisema? Je, una uhakika na kile ambacho umeamua kufanya? Kwa sababu kama huna uhakika, ni vizuri kusubiri. Ni vizuri kusubiri. Kwa hiyo tunaona sasa kwamba kumbe Mungu yuko tayari kutulinda tunapotoka na yuko tayari kutulinda tunapoingia. Hebu sema amen.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako inivushe kutoka 2022 hadi 2023.
Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako inivushe kutoka 2022 hadi 2023.
Ninapotoka 2022, Bwana unilinde na mabaya yote, unilinde na wawindaji wote wanaowinda roho yangu, wanaowinda maono yangu, wanaowinda kazi yangu, katika jina la Yesu.
Ninapotoka 2022, Bwana unilinde na mabaya yote, unilinde na wawindaji wote wanaowinda roho yangu, wanaowinda maono yangu, wanaowinda kazi yangu, katika jina la Yesu.
Ninaomba unilinde ninapoingia 2023, maana najua umeniandalia mahala ambapo nitalishwa kwa nyakati na majira uliyoyakusudia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naomba unilinde ninapoingia 2023, maana najua umeniandalia mahala ambapo nitalishwa kwa nyakati na majira uliyoyakusudia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, ninaomba weka akili ndani yangu, weka ufahamu ndani yangu, weka ujuzi ndani yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, ninaomba weka akili ndani yangu, weka ufahamu ndani yangu, weka ujuzi ndani yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maana bila wewe mimi sitaweza.
Maana bila wewe mimi sitaweza.
Wewe ni tumaini langu, wewe ni msaada wangu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni ushindi wangu, wewe ni uzima wangu.
Wewe ni tumaini langu, wewe ni msaada wangu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni ushindi wangu, wewe ni uzima wangu.
Kila kafara iliyotolewa itokee vita malangoni, hiyo kafara ninaishinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila kafara iliyotolewa itokee vita malangoni, hiyo kafara ninaishinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hiyo kafara ninaiharibu, haitatenda kazi kwenye maisha yangu.
Hiyo kafara ninaiharibu, haitatenda kazi kwenye maisha yangu.
Kwa wale wote wanaonifuata ambao Bwana umenipa ili kwamba niwafikishe wanapotakiwa kufika.
Wale wote wanaonifuata ambao Bwana umenipa ili kwamba niwafikishe wanapotakiwa kufika.
Nisaidie Bwana kwa damu ya Yesu, nisaidie Bwana kwa damu ya Yesu, nisaidie Bwana kwa damu ya Yesu.
Nisaidie Bwana kwa damu ya Yesu. Nisaidie Bwana kwa damu ya Yesu. Nisaidie Bwana kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, niwezeshe kwa viwango vyako ambavyo umeviweka tayari kwa ajili ya kumvusha kila mmoja aliyekujia wewe na anayekutumaini na anayekuamini kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, niwezeshe kwa viwango vyako ambavyo umeviweka tayari kwa ajili ya kumvusha kila mmoja aliyekujia wewe na anayekutumaini na anayekuamini kwa damu ya Yesu.
Roho Weka akili ndani yangu ya kujua wakati sahihi na majira sahihi uliyoyakusudia ya mimi kutoka kwenye hali ya maisha duni kwa damu ya Yesu. Kila kilichonishikilia niendelee kubaki kwenye hiyo hali, ninakishinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, imeandikwa, akainuka mfalme mpya asiyemjua Yusufu, akawatenda mabaya wana wa Israeli kwa kuwapa mizigo na kazi ngumu na kuwatesa ili wasitoke. Lakini Bwana hukuacha wateseke mpaka mwisho, maana umesema hutamtupa mtu hata milele. Ujapomhuzunisha utamrehemu kwa kadri ya wingi wa fadhili zako. Sante Bwana, sante Bwana, sante Roho Mtakatifu kwa nguvu zako na uweza wako, maana imeandikwa, jua halitanipiga mchana, wala mwezi hautanipiga wakati wa usiku. Nakataa kila mashambulizi ya kutokea kwenye jua, nakataa kila mashambulizi ya kutokea kwenye mwezi, nakataa viumbe wote wanaotumia nguvu ya jua, nguvu ya jua kwa damu ya Yesu, viumbe wote wanaotumia nguvu ya mwezi kushindana nami leo nawashinda, maana imeandikwa, Yesu aliye jua la haki lenye kuponya katika mbawa zake aniponye na mabaya yanayotoka kwenye jua, yanayotoka kwenye mwezi, aniponye na mabaya kwa damu ya Yesu. Sante Bwana kwa neema yako, sante Bwana kwa rehema zako. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Vizuri. Kwa hiyo sasa unaweza kuona kwamba kumbe atatulinda tutokapo, atatulinda tunapoingia. Kwa hiyo kumbe ulinzi wa Mungu upo, na ulinzi wa Mungu siku zote huwa upo. Maandiko yanasema hivi, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, kwamba kwa namna gani tunalindwa? Ziko nguvu za Mungu ambazo kazi yake ni kutulinda, lakini kwa njia ya imani. Unapoongelea njia, manake unaongelea formula, manake kuna utaratibu Mungu ameuweka, lakini utaratibu huo unaitwa imani, ambao ndio Mungu anautumia kuweza kutulinda sisi sote. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Ulindwe kwa jina la Yesu. Nasema ulindwe kwa jina la Yesu. Nasema ulindwe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen.
Amen.
Sasa hebu tuangalie kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 60 mstari wa 19. Isaya ile sura ya 60, kitabu cha Isaya ile sura ya 60 na ule mstari wa 19. Isaya ile sura ya 60 na mstari wa 19. Biblia inasema hivi, mstari wa 19. Anasema jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana. Hebu sema jua halitakuwa nuru yangu tena. Sema jua halitakuwa nuru yangu tena.
Wakati wa mchana. Maana yake jua lilikuwa nuru ya watu wakati wa mchana, lakini adui akatumia hiyo nafasi ya jua kuwa nuru ya watu wakati wa mchana, akajificha humo ili awapige. Ukumbuke huyu ni Nabii Isaya. Nabii Isaya aliona maisha ya mbele, kwa sababu alitabiri habari za kuja kwa Mwokozi, kuja kwa Masia. Kwa hiyo alikuwa anaona wakati ujao, alikuwa anaona saa inayokuja. Akasema kuna wakati unakuja, jua halitakuwa nuru yenu tena wakati wa mchana. Anasema wala mwezi hautakuwa nuru yenu tena wakati wa usiku. Aliyaona hayo mapema, manake alikuwa anamuona Yesu. Lakini anasema Bwana atakuwa nuru yenu milele. Maana yake Yesu ndiye atakayekuwa nuru yetu milele, atakuwa nuru yetu milele. Hebu sema amen. Hebu sema amen.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo sasa hili ni neno kubwa sana. Kumbe una uwezo sasa hivi wewe wa kusimama kinyume na jua na kinyume na mwezi, ili kwamba usiwe nuru yako tena wakati wa usiku mwezi, na wakati wa mchana jua. Lakini Bwana atakuwa nuru yako milele, atakuwa nuru yako milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake Bwana anapokuwa nuru yako milele, ndiko pale sasa maisha yako yanaanza kuhuishwa, yanaanza kuwa na maana, yanaanza kuwa na uhalisia, yanaanza kuwa na kusudi ambalo Mungu amekuwa amelikusudia tangu mwanzo. Hebu sema amen. Hebu sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo anasema, nirudie tena kusoma hilo andiko, Isaya sura ya 60 mstari wa 19. Jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana. Kwa nini halitakuwa nuru yako? Kwa sababu jua linakupiga, mwezi unakupiga. Sasa maana yake ni nini haya yote? Unaweza kuniuliza swali, mbona hapo bado mimi nimeshindwa kuelewa? Mbona bado nimeshindwa kuelewa? Sielewi chochote unachozungumza au kinachoongelewa hapo, sielewi. Acha nikueleweshe vitu kadha wa kadha, kwa sababu hapa tuko kwa ajili ya kueleweshana. Tuko hapa ili kwamba tupate maarifa, tuijue siri iliyo nyuma ya mwezi, siri iliyo nyuma ya jua. Hebu sema amen.
Amen.
Kwanza tumeona mwezi unaweza kupiga, lakini pia tumeona jua linaweza kupiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakumbuka ukisoma kwenye Biblia wakati wa Joshua, Joshua alikuwa anapigana vita, na vita ikawa kali sana, vita ikawa kali sana, na ililazimika ile vita aweze kuimaliza siku ile ile, lakini vita ilikuwa kali sana. Lakini muda umeenda, muda umeenda, na ikifika jioni jua likaingia, likatokea giza, maanake anaingia mtawala mwingine. Si kama unaelewa eh? Maanake anaingia mtawala mwingine. Huyo ambaye nimemenya naye tangia asubuhi mpaka jioni, maanake atampa kijiti mwingine, maanake naanza upya, na hiyo vita lazima nishinde. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, unapoanza labda unashindana huyu, halafu hamkumaliza, huyu ana mtu wa pili yake, yaani ana uwezo wa kutumia karata mbili.
Ikifika saa 12 na dakika 59 ingie saa 1, maana yake usiku ataingia mtawala mwingine. Anapoingia mtawala mwingine anakuwa amejikoki, ana nguvu kama za asubuhi, ila wewe umeshachoka, umesweti. Maana yake hiyo vita lazima upoteze, maana yake hiyo vita lazima ushindwe. Tunamwona Joshua akawa na hekima, akasema hapa mnichezee. Kwa taarifa yenu nimeshagundua mnasubiri. Na utaona ukisoma vizuri ile vita ilikuwa ni ajabu kidogo. Wale maadui ambao walikuwa wanapigana na Yoshua walikuwa wanatumia tekniki, wanawachelewesha. Unajua unaweza kushindana na mtu au unaweza kupigana na mtu anakuchelewesha ili upoteze muda. Yaani mimi nakumbuka wakati tulikuwa tunawinda hawa digidigi hawa. Sasa ikinyesha mvua huwa inakuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu digidigi akikimbia zile kwato zake zile, wakati ambao jua limekuwa kali, zinakita, yani zinakita kwenye udongo. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana yeye kuweza kwenda. Ila mvua ikinyesha, maana yake udongo unakuwa umejaa maji. Sasa anapokita kwa nguvu anazama. Kwa hiyo inampunguzia au inamfanya achoke kwenye viwiko vyake humu. Kwa hiyo mvua ikinyesha tu kidogo ndio watu wanakwenda kuwinda. Na unapowinda kwa wakati huo mvua imenyesha, maana yake lazima digidigi aliwe. Na digidigi ana akili. Unaweza kumtoa hapa Suka akakupeleka mpaka Posta, anakupeleka Posta, uwe na uhakika atakurudisha Suka. Ndiyo digidigi yuko hivyo. Kwa hiyo ukimkurupua hapa mkaanza kumkimbiza, anakwenda huyo, anaenda kuzunguka, ametokea hapa akaenda Tegeta, Tegeta huyo akarudi tena akaenda Mwenge, Mwenge huyo akaenda Mlakua, akaenda huyo mpaka Posta, alafu akazunguka Buguruni, huyo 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 akaja Tabata, Kinyerezi, akaja na mwisho wa siku anafia Suka. Huyo ndio digidigi. Kwa wale ambao mmewahi kuwinda hamwezi kujua hiyo kitu. Shetani pia yuko vile vile. Shetani huwa anacheza na akili yako. Unapojua mahala atakapofia shetani, wala asikusumbue. Kuna wakati mwingine hauhitaji kupiga makelele sana, kwa sababu unajua huyu lazima aje hapa. Sasa anaweza kukuchosha wewe kwenye maisha ya wokovu, na ndio maana kuna watu wamechoka kwenye wokovu kweli kweli. Ukimgusa tu hapo mtu anasema hisia wokovu ni mgumu sana, yaani mimi sioni chochote. Sikiliza, shetani ni digidigi, anataka akuchoshe. Na ndio maana maandiko yanasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Nasema wewe unayemngoja Bwana, pokea nguvu mpya. Yawezekana bado muujiza wako hujaupata, lakini mngoje Bwana, msubirie Bwana, usikate tamaa, usiache upesi imani yako kwa sababu hujaona kilichotokea. Endelea kumsubiri Bwana, hata kama ni miaka 20, msubiri Bwana. Nataka nikwambie una uwezo wa kutembea na Mungu miaka 20 na usiwe na kitu, lakini ndani ya siku moja Mungu akakuletea vitu vingi vya kutosha, na ndio maana usikate tamaa. Leo hii tunakuwa na wapendwa walio wengi wamechoka, ndio maana hawaoni hata umuhimu wa kuomba. Ukiambia tufunga sana, nishafunga sana. Mimi napenda kufunga sana. Hatuhubiri swala kufunga sana hapa. Tunaongelea ishu ya majira, ishu ya wakati. Liko neno la wakati. Mungu anapoliachia ni neno ambalo linafaa kwa wakati huo. Usiangalie jana umefanya mangapi na hayajatokea. Ya jana achana nayo, maana leo inajisumbukia yenyewe. Yawezekana jana kweli imeshindikana, lakini Mungu wa jana hawezi kuwa Mungu wa leo, maana Mungu wa leo ni wa tofauti na wa jana, maana leo ana nguvu mpya na mipango mpya na agenda mpya. Kwa jifunze kwenye maisha yako Kutokuchoka, jifunze kumtegemea Bwana, jifunze kuegama kifuani pa Bwana, jifunze Bwana awe ndiye nguvu yako. Ni kweli kuchoka kupo, kwa sababu shetani angependa akuchoshe, na amefaulu kuwachosha wengi, na wengi wamechoka. Huwezi kumwona anapenda wokovu tena. Mtu anaweza kuchoka kiasi ambacho yupo anaishi tu ili mradi ana wokovu wa jina, lakini hana wokovu asilia. Kwa nini? Kwa sababu alishachoka. Na ana evidence, ana sifa, ana vigezo. Ukimfuata ukimuuliza atakwambia, na ukimsikiliza kweli unaona kabisa ni point, lakini umefika. Mtume Paulo anasema, navipiga vita vizuri vya imani, mwendo wangu nimeumaliza, imani yangu nimeilinda. Anasema sio mtu apigae hewa. Napiga vita. Ina maana hachoki. Ina maana kwamba kuna kitu anategemea akipate, hajakipata, silaha hajaweka chini, kwa sababu kuna mahala lazima afike. Na ndio maana Yesu anaongea. Unajua, ukisoma Injili ya Yohana utamwona Yesu anasema yeye atakaye kunifuata na aubebe msalaba wake kila siku anifuate. Unajua swala kubeba msalaba kila siku, msalaba ni mateso. Maana yake uwe tayari kumfuata kila siku kama jana. Usipunguze spidi kwa sababu hujaona ambao ulikuwa unahitaji kuyaona, kwa sababu jana imepita empty. Leo unasema anasema beba msalaba wako kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yoshua akagundua kwamba hawa jamaa hawa wanalizungusha zungusha tu hapa, wanasubiri jua liingie ili aingie mtawala mpya. Akasema msinitanie. Tunamwona Gideoni akaamuru jua na mwezi visimame, maanake masaa yakaganda ili aweze kushinda vita. Aliposhinda vita ndio akaliachilia jua likaenda katika utaratibu wake na mwezi ukaenda kwenye utaratibu wake. Kwa nini? Kwa sababu jua linapiga mchana, mwezi unapiga usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mashambulizi ambayo yanatoka kwenye mwezi, kuna mashambulizi ambayo anayapata mwanadamu yanatoka kwenye jua, lakini Bwana atakulinda nayo yote kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo tumeona kwenye Isaya 60 mstari wa 19 kwamba jua halitakuwa nuru yako tena, wala haitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakuwa nuru yako tena wakati hautakuwa nuru kwa mwangaza wako. Bwana atakuwa nuru ya milele kwako. Bwana atakuwa nuru ya milele kwako, na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Maana yake utashine. Sasa nisikilize hapo kwa makini. Kuna watu wanaishi hapa duniani, wanaweza kuwa wanatawala kubwa, wana biashara kubwa, wana majina makubwa, wanafahamika, ni watu intelligent sana, ni watu maarufu sana, lakini hakuna mtu aliye juu au anayeng'aa katika dunia hii ambaye hana siri ya mahala anapochota nguvu zake. Kwa hiyo watu wa upande wa giza huwa wanachota nguvu zao ama kwenye mwezi, ama kwenye jua, ama kwenye nyota. Bwana Yesu asifiwe. Kesho nitaongelea kwa habari ya nyota, lakini sio namna ile ambayo umeizoea. Nitakuwa tofauti kidogo. Utaona kwa mfano kwenye vipindi aidha vya gazeti au vipindi vya TV, Utaona kuna watu wanafundisha elimu ya nyota, na utaona zile nyota waliozaliwa labda Januari mpaka labda Februari, kuna nembo au kuna roho au kuna alama ya kiumbe fulani ambaye ndio anasimamia hizo tarehe au huo mwezi wa huyo mtu aliyezaliwa. Utamkuta mnasema mimi nani, nyota yangu ni nge. Nyota yangu ni nge. Unajua maana ya nge? Unamkuta mtu kabisa naye pale, nasema mimi nyota yangu ni nge. Sasa umejuaje? Ah, nimeangalia kabisa gazeti la Nipashe wameandika pale na nimeona kabisa, na kuna vitu vimeelezwa pale, waliozaliwa tarehe hii mwezi huu ambao nyota yao ni nge, nyota yao ni nge, wana 1 2 3. Nge yule ni mdudu, inaweza kuwa picha ya nge, kondoo au mizani, au inaweza kuwa ni picha, ziko picha mbalimbali pale kama picha 12 hivi. Na ukiangalia vizuri utaona zile picha zinasimama kwa ajili, zina backup kitu fulani kwa nyuma. Lakini utaona wanasema kwamba ile michoro inakuwa inatiwa nguvu na nyota. Sasa najiuliza, kama inatiwa nguvu na nyota, nyota ni nini na hii picha ni nini? Okay, hii picha kwa nini imewekwa ya nge? Ina maana wote waliozaliwa Januari tarehe fulani mpaka Februari tarehe fulani wana alama lao kwenye ulimwengu wa roho. Hili alama linaweza kuwa alama la ng'ombe. Maana yake wote sasa mlio hapo mko chini ya utawala wa ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utapigwa hapo, lazima upigwe. Na imekuwa ni formality duniani kwamba kuna vitu viko, mtu akitaka niangalie bahati yangu, anaangalia, nyota yako ni nge, ni nge, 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 nge. Na mtu anasema ni nge, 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 nge. Lazima tutoke mule. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitegemei nyota yangu iwe nge. Nitakuelezea maana ya nyota ni nini, lakini kile kitu kwa nini wamekiweka? Kwa nini wameweka kondoo? Kwa nini wameweka ndoo? Kwa nini wameweka mizani? Lengo lao ni nini? Kimeficha nini? Nyuma ya hicho ni nini? Kwa hiyo unakuta watu wengi maisha yao yameharibiwa, maana yake kalenda zao za tarehe na miezi ya kuzaliwa, shetani anapata mlango kuweza kushambulia, maisha hayasogei, maisha hayaendi. Kwa hiyo maisha yanakuwa magumu, ingawa wewe vyote unafanya. Lazima tutoke chini ya utumwa huo kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, lazima nitoke chini ya utumwa huo. Kwa hiyo hiyo ni topic ambayo tutaifanya, tutaiangalia kesho. Tutaiangalia topic kesho na Mungu atatusaidia. Sasa kuna watu ambao leo hii wana nguvu, lakini nguvu zao wanazitoa kwenye jua, au nguvu zao wanazitoa kwenye mwezi, au nguvu zao wanazitoa kwenye nyota. Ndio zimewaketisha mahala mahali. Wamenawiri, wamekuwa superpower, wamekuwa na nguvu kwa sababu ya vitu hivyo. Yuko Mungu. Mungu anasema hivi, anawaambia msije mkashawishiwa mkaabudu nyota, mkaabudu mwezi, mkaabudu jua, au mkaliabudu jeshi la mbinguni. Hebu angalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 7. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 40. Matendo ya Mitume ile sura ya 7 na ule mstari wa 40. Anasema hivi: basi Mungu akagairi, akawaacha ili waliabudu jua, Ili waliabudu jeshi la mbinguni kama ilivyoandikwa katika kitabu cha manabii. Je, mlinitolea mimi dhabihu na sadaka miaka 40 katika jangwa, enyi wana wa Israeli? Ni swali linaulizwa. Anasema akawaacha, Mungu akagairi, akawaacha waliabudu jeshi la mbinguni. Miaka yote wakiwa jangwani wanasafiri, walikuwa wanatoa dhabihu sio kwa Mungu Jehova, walikuwa wanatoa sadaka sio kwa Mungu Jehova, walikuwa wanatoa sadaka kwa mashetani. Alafu wanasema nimetoa sadaka sana. Una uhakika? Haiwezekani umtolee Mungu sadaka na akuache. Ziko evidence kwenye Biblia. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza utamwona Kornelio, mtu mchaji wa mtaua, alikuwa anawapa watu wa nyumbani mwake sadaka na alikuwa anaomba. Maandiko yanasema saa 9 mchana malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika. Asikudanganye mtu, unapotoa sadaka yako na mahala inakwenda. Kama haijaenda kwa Jehova, basi kuna mahala pengine imekwenda. Na maandiko yanasema ilipo hazina ya mtu ndipo na moyo wake uko hapo. Na ndio maana lazima ujicheke. Kama wewe ni mtoaji sana, lakini moyo wako hauko pamoja na Bwana, lazima una uhakika unapotoa sio kwa Bwana. Kuna watu wasema hivi, mimi kwa kweli mahali pa kutoa ninatoa, lakini hampendi Bwana. Mwambie kanisani haji. Mwambie basi mnyenyekeze mbele za Mungu, ajinyenyekeze. Itakwambia mimi namtolea Mungu. Popote hazina ya mtu ilipo, ndipo moyo wake ulipo. Mahala unapopeleka hazina yako, maana yake na moyo wako uko pale, akili yako iko pale, mawazo yako yako pale, kwa sababu ndiko mahala ambapo umewekeza. Ukiona unatoa sadaka na moyo wako haupo kwa Bwana, uwe na uhakika hujamtolea Bwana. Sasa kama hujamtolea Bwana, nani umemtolea? Mungu anawaambia nikawaacha waliabudu jeshi la mbinguni. Akamwambia hamkunitolea dhabihu mimi wala sadaka mimi. Miaka 40 hii yote hamkutolea nyinyi wana wa Israeli. Mnapokuja mnanidai niwape, niwarejeshee, niwabariki, nayoshangaa niwabariki kwenye kiti. Hamjanipa sadaka zenu, dhabihu zenu hamjanipa, mlitoa kwa mashetani. Kwa nini? Walikuwa wanaliabudu jua, walikuwa wanaabudu mwezi, walikuwa wanaabudu jeshi la mbinguni. Kuna namna shetani ana uwezo kuwashawishi watu wakaliabudu jeshi la mbinguni, wakaabudu jua, wakaabudu mwezi, wakaabudu nyota. Okay, nisiende huko, ni mbali, ni mbali sana. Wanaweza kusema hivi, mimi sijai kuabudu jua, sijai kuabudu mwezi, sijai kuabudu nyota. Nikupe mfano. Wewe una kazi au una mume au una mke au una watoto. Kazi aliyekupa sio elimu yako. Tunakubaliana mpaka hapo? Tunakubaliana mpaka hapo? Mtoto aliyekupa sio kwa sababu una mayai ya kuzaa. Tunakubaliana mpaka hapo? Ina maana Mungu ndiye aliyehusika. Yawezekana hujaomba, lakini uwe na uhakika Mungu ndiye aliyehusika mpaka mimba ikatungwa ya huyo mtoto, mpaka hiyo kazi ikapatikana, mpaka hiyo biashara ikapatikana. Sasa Mungu akijitokeza akakwambia mtoe Isaka awe sadaka ya kuteketezwa, kwanza utakuwa umesahau, lakini pia utaona wao, nimepata Isaka. Ila aliyekupa anakuambia hivi, namtaka Isaka. Sasa kitakachoamua ndicho kitakachokuwa kinatoa indicator kwamba Isaka ni mdogo ukilinganisha Jehova aliyekupa Isaka. Ukiona Isaka uliyepewa ni wa muhimu kuliko aliyekupa Isaka, uwe na uhakika unamwabudu Isaka, umwabudu Jehova aliyekupa. Kwa ni ngumu sana kuelewa kwamba hivi watu wanaabuduje jua, wanaabuduje mwezi. Sio lazima uwe jua kama jua unaoliona au mwezi kama mwezi unauona. Ninapoongelea jua, usijaribu kunikoti kwa sayansi yako kwamba unajua jua hili wanasayansi wamesema 1 2 3. Unajua mwezi huu wanasayansi, nimesoma kwenye geography, unajua nimesoma kwa habari ya mwezi, nimesoma kwa habari ya uumbaji, nimesoma kwa habari ya biolojia. Kwa hiyo lazima najua hiki unachokiongea sikuelewi. Siongelee kwa namna hiyo mimi. Siongelei kwa namna hiyo wewe ya sayansi, naongelea kwa namna ya rohoni. Kumbuka maandiko yanasema si ajabu shetani akajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Sio malaika, ila ana uwezo wa kujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Sasa inakuwa ngumu kwa wapi kwako wewe kuamini kwamba unaweza kuabudu jua au unaweza kuabudu mwezi. Shetani anaweza kujigeuza awe mfano wa kitu na akaja kwako akakiabudu. Ana uwezo kujigeuza. Roho ina uwezo kujigeuza umbo lolote. Tunaona shetani anatokea kwenye bustani ya Eden, amevaa umbo lakini la nyoka. Lakini shetani unapoona unasema alikuwa ni nyoka tu, lakini sio nyoka, ni shetani. Ila lugha ya kimaandishi ili kwamba uelewe, ndiyo maana ametumia neno shetani, ametumia neno nyoka, kwa sababu ni kitu ambacho kinagusika, kinaonekana na kina umbo, na ilikuwa lazima, kwa sababu alikuwa ametokea kwenye mwili wa kawaida, na lazima mfuate Adamu na Hawa kwenye mwili wa kawaida. Asingekuja kwa namna ya rohoni, kwa sababu angekuja kwa namna ya rohoni ingekuwa rugagonga. Akaamua kuvaa mwili wa nyoka, maana yake akajibadilisha, akaingia kwenye mwili wa nyoka. Uwe na uhakika hajaacha kujibadilisha, akaingia kwenye kitu. Ana uwezo wa kuingia kwa mume, ukaabudu mume kuliko kumwabudu Jehova. Anaweza kuingia kwenye biashara, ukaipenda biashara zaidi kuliko kumpenda Yesu. Anaweza kuingia kwenye kazi, ukawa uko excited na kazi kuliko Mungu. Sasa usinikoti vibaya kwamba oh, sasa mchungaji, sasa mbona hapo utakuwa kwa kweli umenipa wakati mgumu sana, sasa nisifanye kazi. Biblia inasema asifanye kazi. Kila jambo lina wakati wake na kila kitu kina kiasi. Ndiyo maana kuna kitu kinaitwa tunda la Roho. Tunda la Roho, kitu kimojawapo ni kiasi. Lazima uwe na kiasi, maana kuna muda ambao Mungu hahitaji muda mwingi sana. Mungu hahitaji siku nzima, anahitaji single time ambayo uko tayari kujiachilia kwake, ukaamua kuahirisha vitu vingine vyote, ukaamua kwenda kwa Bwana. Sikiliza nikwambie jambo moja, wale wenzetu wale wananii, ukimkuta anafanya biashara mahali na time yake imefika ya kwenda kupiga mkeka, hata kama mlikuwa uko hapo una milioni 100 unakuja kununua bidhaa ya kutosha, atakwambia sikiliza, na kwenda ibada, nisubiri, huwezi, nenda kwa mwingine. Wewe Mkristo huwezi, unawaza niache milioni 50 Nimeisotea miaka kadhaa sijaipata, niache milioni 50. Nitaenda kuabudu kesho. Shafu. Manake kazi mshaiabudu. Nilisema akawaacha waabudu jeshi la mbinguni. Na ukishaabudu jeshi la mbinguni, hata sadaka yako haina maana. Watu wengi huwa wanafikiri kwamba sadaka yako kutoa maana yake unamhonga Mungu eti afanye. Sikiliza, Mungu hana shida na sadaka, ana shida na moyo. Maandiko yanasema mtu yeyote aliyeshika sadaka yake anaenda madhabahuni kuitoa, na ikitokea ndani ya moyo wake kuna shida, aiache aende apatane na huyo aliyeleta shida ndani ya moyo wake, kisha aje aichukue aitoe. Maana yake nini? Mungu hataki sadaka, anataka moyo ambao utatoa sadaka ili Mungu auridhie huo moyo. Tunaelewana mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima unapoona kuna changamoto kwenye maisha yako, kabla hujapiga kelele, kabla hujakata tamaa, lazima kwanza ufungue mafaili, soma vitabu ili uelewe, mbona mimi ni mtoaji lakini mbona sioni progress yote kwenye maisha yangu? Lazima una uhakika kuna unayemwabudu. Sikiliza, kuja injili inayobadilisha sio garanti kwamba unamwabudu Jehova. Kama leo unaweza kuja hapa lakini una Mungu wako. Yakobo alienda kwa Labani. Alipotoka kwa Labani alitoka na wakeze wawili. Mke wake mmoja anaitwa Rachel. Rachel aliondoka ameiba miungu ya baba yake Labani, akaondoka nayo na Yakobo hakujua hilo. Yakobo ameshtuliwa wakati Labani amekuja, anamwambia Yakobo, umemfanyaje? Mbona umeondoka? Hujaacha niwaage wanangu, ingawa ni wabusu, ingawa mwende kwa amani, mbona umeondoka kiasalasala hivi? Akasema unajua mimi hivi. Akasema okay, sawa, hilo halina shida, lakini ndio ibe na miungu yangu. Yakobo akasema no, si ibe miungu. Akasema umeiba miungu yangu, sioni. Yakobo hajui kati ya watu walionao mmoja mkewe, wanakwenda ana miungu na anaenda kwenye nchi ya ahadi, anaenda Israeli, lakini ana miungu yake. Ndio maana kuna watu wanaenda kanisani, ana hirizi, anaenda kwa waganga, anachanjwa chale, ana matalasimu nyumbani kwake, ana kombe nyumbani kwake, anasema unajua, jisaidie, jisaidie, naye atakusaidia. Nani amekwambia kitu hichi? Umekitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Yakobo akamwambia, sikiliza, sitachukua, lakini tafuta. Ukimwona mtu amechukua, basi huyo awe ndio saizi yake, ila mimi sijachukua, mimi sijachukua. Hasemi sisi, anasema mimi sijachukua. Maana yake ana uhakika, anaweza kuwa Raheli amechukua au Lecho au Lea amechukua au watoto wake wamechukua au vijakazi wamechukua, na ndio maana anasimama kwa nafsi yake anasema mimi sijachukua. Lakini angalia, akaanza kuangalia. Biblia inasema Raheli alikuwa nayo. Alafu Raheli alipokuwa mjanja sasa, alipoona hili kitu hayuko tayari kuachia miungu ya kwao, yaani tamaduni za kwao anazo. Sikiliza, huwezi kubarikiwa na huwezi kufanikiwa na huwezi kufika mbali kama umekuja kwa Jehova na una taratibu za shetani, una taratibu za ukoo wa kweli za kuabudu kafara na mazindiko, huwezi kupenya. Nini kimetokea kwa Raheli? Raheli alikufa. Kwa nini alikufa? Biblia inasema alipokuwa anatafuta Raheli akavichukua vile vinyago akaviweka kwenye mizigo yake akavikalia. Baba anatafuta, alikuwa anapekua kila mahala. Mzee alikuwa hana mchezo, miungu imeondoka. Anawaza miungu kama imeondoka itakuwaje? Anapekua, anapekua kila mahala. Sasa sikiliza ili ujue kwamba alikuwa anapekua. Biblia inasema Alipofika kwa Rachel akapekua, Rachel amekalia mizigo. Akamwambia Rachel, simama nipekue. Akamwambia baba, nipo kwenye desturi zetu, nipo kwenye namna yetu ya wanawake. Na ilikuwa torati au sheria ya wakati ule, mwanamke akiwa kwenye siku zake humgusi kwa sababu ni najisi. Labani akasema okay, anyway, hamna shida. Ila hakuwa kwenye siku zake, ila ametumia tekniki, amekalia miungu. Amekalia nini? Miungu. Muulize mwenzako, umekalia miungu? Waliokalia miungu hawaishi. Mungu achanganye. Kuna tofauti ya kufanya dhambi na kuabudu kitu cha Mungu. Mungu ana wivu pindi unapoabudu asiye yeye. Huwa anakasirika na huwa anaua. Unaweza kufanya dhambi nyingine ukaiba nini na nini, utasamehewa. Na ndio maana utaona Biblia inasema ikimbieni ibada ya sanamu. Ukiona mara kuna sanamu kimbia, sio swala la kukemea, kwa sababu unaingia kwenye ugomvi na Mungu sio wa kawaida. Kwa sababu Mungu unapomweka mwingine pale anajisikia vibaya, anajisikia wivu, kwa sababu wewe ni mkewe. Kwa hiyo anapoona amechukua mume mwingine, lazima mambo yawe sio sawa. Na hii ndiyo maana unaona Rachel alifika mahala anajifungua akafa. Alipotoa tu Benjamin akafa. Mungu akasema sikui kwa sababu kuna Benjamin. Kuna wengine hamuowi hapa kwa sababu kuna Benjamin. Kwa hiyo usijaribu kuanza huko salama. Oh, unajua mbona mchungaji hamna kitu, mbona maisha yangu yako vizuri tu, mbona biashara yangu ziko vizuri tu, mbona maisha yangu. Sikiliza, ni kwa sababu una Benjamin. Ila Benjamin ukishamtoa biashara imeshakuwa. Mungu alimtunza Rachel kwa sababu ya Benjamin. Kwa hiyo inawezekana huko hapo una survive wewe kwa sababu ya Benjamin. Unatumia credit za Benjamin. Lakini Benjamin akishatoka, ina maana uko peke yako. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila miungu migeni kwenye maisha yangu haina nafasi kwa damu ya Yesu. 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 Sema nakataa kuisujudia miungu migeni kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unaona, akawaacha waabudu jeshi la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hebu angalia kitabu cha Yeremia. Leo nataka nigusie kidogo kwa habari ya Malkia wa mbinguni. Malkia wa mbinguni. Malkia wa mbinguni ni pepo ambalo linakaa kwenye mwezi. Huyu malkia wa mbinguni ndiyo anaitwa Mungu wa rutuba. Kazi yake ni kurutubisha. Anakaa kwenye mwezi. Na kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mwezi huu unaoona na siku za wanawake. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kuna uhusiano mkubwa wa mwezi na siku za wanawake. Ikumbukwe hivi kwamba kila mwanamke aliyepevuka, maana yake aliyevunja ungo, lazima kila mwezi aingie kwenye period. Ile damu inakuwa ni nini? Kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke kuna mayai.
Na pindi tu yule mwanamke anapovunja ungo, anaanza safari au mtiririko wa mayai kupevuka au kukomaa. Lengo la mayai hayo sasa linapokuwa limekomaa, maana yake likutana na mbegu ya kiume, azaliwe mtoto au itungwe mimba. Ila linapokosa linaharibika. Linapoharibika ndiyo mtu unaona siku zako au unaingia kwenye siku zako, damu inatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa malkia wa mbingu ni pepo anayekaa kwenye mwezi, ambaye sasa kafara yake kubwa na ya uhakika ambayo haikauki ni damu. Ikumbuke kwenye ulimwengu wa roho, viumbe wa rohoni, uhitaji wao mkubwa ni damu. Ndio maana hata Mungu akiona damu, kama alikuwa anataka kuangamiza, anaacha kuangamiza, kwa sababu ameona damu ya mwanakondoo. Ametoa maelekezo, anamwambia Musa, Musa, ili mtoke kwenye nchi ya utumwa, waambie wana wa Israeli wachinje mwanakondoo na ile damu yake waipake kwenye miimo ya milango, maana usiku kuna malaika wa kifo watapita, na kwenye zile nyumba ambazo kuna damu, yule malaika akiona damu haingii kwenye hiyo nyumba, atapita juu. Ila kwenye nyumba ambayo haina damu ataingia, ataua mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, swala la kuokolewa, Mungu akiona damu anapiga kona. Na ndiyo maana ukiua mtu ukamwaga damu ya mtu, Mungu hawezi kukutazama, kwa sababu ile damu ina kawaida ya kuja kwenye uso wako au kwenye mikono yako. Mungu akikuona hawezi kukubariki, kwa sababu akiona damu anagaidi kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuzimu au shetani pia naye ni vile vile wachawi, na ndio maana utaona kwa nini ajali zinatokea. Ajali zinatokea kwa sababu kuna uhitaji wa damu kuzimu. Sasa badala tuhangaishane na zile damu za kuanza kumvizia mtu anguke na pikipiki na baskeli damu imwagike, kuna damu za wanawake za siku tuzitegeshe. Kwa hiyo sasa ile damu inategeshwa tayari anagema moja kwa moja kupitia hiyo system. Kumbuka shetani ni mjanja, shetani ni mharibifu, na matatizo mengi ya wanawake. Ukiangalia leo hii duniani, wenye matatizo wengi ni wanawake. Na hili swali watu wengi huwa wanauliza, jamani, hivi kwa nini? Kwa nini ukienda hospitali wanawake, ukienda kwenye mikutano ya siasa wengi wanawake, ukienda makanisani wengi wanawake, ukiangalia njia ya watu kwenda kwa sangoma, kwa mganga wa kienyeji, wengi wanawake, wanaongoza kuloga, kupiga ndumba wanawake, wanaanguka na mapepo walio wengi wanawake. Wanaume kule huwaoni, lakini wengi wanawake. Maana yake nini? Kwa nini iko hivyo? Sikiliza, mwanamke kwa lugha ya kiroho, mwanamke ni shamba. Unaelewa? Mbegu hata kama ingekuwa nzuri kiasi gani, ila kama ukipanda sehemu ambayo kuna chumvi huwa haioti. Katika uumbaji ni mmoja tu ambaye hakuzaliwa, anaitwa Adamu. Ila baada ya hapo wote unaowaona wamezaliwa na mwanamke.
Mwanamke mwenyewe amezaliwa na mwanamke. Sasa shetani anajua kwamba hapa ndipo kwenye kiwanda cha kuleta watu duniani katika mwili, lazima tuweke mashine yetu hapo. Unaona, kwa mfano ukisoma au ukiangalia taarifa za habari, China ni nchi inayoendelea, ni taifa ambalo linaendelea, na watu wote ambao walikuwa na makampuni labda Ulaya, Marekani, Kanada, Swisi, si wapi na wapi, unaona wanahamishia kampuni zao au viwanda vyao China. Kwanza ni eneo ambalo kuna malighafi, lakini pia uendeshaji ni rahisi, lakini pia wafanyakazi kuwapata ni wengi sana. China ina watu wengi sana. Kwa hiyo viwanda vyote unavyoviona duniani vikubwa viko China. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mtu anatengeneza lakini kutokea China. Ni cha Marekani lakini kiwanda kiko China, ndio ametengeneza kutokea kule, wanaleta product huku. Sasa shetani yeye anajua kwa mwanamke ndipo anatokea mtu, wekeni pale kiwanda. Sasa tufanyeje? Wanaanza kutengeneza michakato yao ili kwanza wapate huo uhalali. Na mwanamke akisimama ni mbaya kwa Mungu na ni mbaya kwa shetani. Mwanamke akisimama kabisa vizuri mahala pake, akatumia ule uwezo wa kwake kabisa bila kupunguza hata kipande, kama ni Mungu, basi itakuwa ni jambo kubwa na lisilo la kawaida. Ila kama ni shetani, kama akiwa mchawi, ni kigagula haswa. Ndio maana maandiko yasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Mwanaume mwache. Mwanaume wako mkazungumza mkaelewana. Mwanamke akiwa jambazi na akaingia akavunja nyumba akakukuta wewe, hawezi kuwa na cha swali ya mtume, atakumiminia shaka. Kwanza hajiamini, cha kwanza. Lakini pia cha pili, akiamua kufanya jambo lake, hey, wale mwanamke bwana kama akikasirika na akachoka, yaani ukuta mwanamke amechoka. Wanawake huwa ni wavumilivu sana, wavumilivu sana, ila akichoka, hey, majembe kichwani, mtaimba ninyi mpaka mtachoka. Hapo mwanamke amekata kamba, manake amefika mahala sasa liwalo na liwe. Ndiyo maana shetani sasa anatega kwa mwanamke. Shetani akimpata mwanamke amempata mwanaume. Shetani akimpata mwanamke amepata familia. Shetani akimpata mwanamke amelipata taifa. Shetani akimpata mwanamke amelipata kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa malkia wa mbingu sasa yeye kazi yake anagaini nguvu kupitia mwanamke. Upo? Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo haya lazima uyafahamu ili ujue namna ya kujitenga, ujue namna ya kumwepuka, na inawezekana. Na inawezekana. Sasa hebu angalia maandiko haya kadha wa kadha. Yeremia ile sura ya 44. Yeremia sura ya 44. Nisome kuanzia ule mstari wa 17 hadi 19, alafu nitaruka nitakwenda ule mstari wa 25. Mstari wa 17. Nianze ule mstari wa 16.
Ndipo watu wote waliojua ya kuwa wake zao wamemfukizia uvumba malikia, wamemfukizia uvumba miungu mingine, na wanawake wote wasimamao karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisogee hapo kidogo mtani. Ndipo watu wote waliojua ya kuwa wake zao waliwafukizia uvumba miungu mwingine, waliufukizia miungu mingine, na wanawake wote walisimama karibu. Mkutano mkubwa, yaani watu wote waliokaa katika nchi ya Misri, katika Pasosi. Wakamjibu Yeremia wakisema, neno hili ulilolitaka uliotuambia kwa jina la Bwana, sisi hatutakusikiliza. Lakini bila shaka tutaliangalia kila neno lililowekwa katika vinywa vyetu. Ina maana kuna neno kwanza limewekwa kwenye vinywa vyao. Kumbuka jana tulijifunza kwa habari ya mambo matatu, kwamba Mungu anaweza kuweka neno kwenye kinywa cha mtu, lakini pia mtu au mwanadamu anaweza kuweka neno kwenye kinywa cha mtu, lakini pia shetani ana uwezo wa kuweka neno kwenye kinywa cha mtu. Hao wanawake wanamwambia Yeremia, neno la Bwana ulilolisema, yani neno la Bwana ambalo umetuhubiria, hilo hatulifuati, ila tutashika neno au tutafuata neno ambalo limewekwa kwenye vinywa vyetu. Ina maana nani ameweka kwenye vinywa vyao? Maana yake miungu migeni wameweka neno kwenye vinywa vyao, wakasema hili ndilo ambalo tutaliangalia na tutaliishi na tutalitenda. Hawa ni wanawake wanamwambia Yeremia, na maandiko yanasema hawa watu waliwaona au walikuwa shahidi wakati wake zao wanamfukizia uvumba miungu mingine na kuwamiminia vinywaji, sadaka za vinywaji. Walikuwa wanaona wake zao wanafanya vitu ambavyo sio sawa. Mwanamke ana uwezo wa kuipeleka familia popote anapotaka. Akiwa na Mungu, familia itakaa sawa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 31, kuna mwanamke anaongelewa pale. Ukimsoma zile sifa za yule mwanamke, mpaka mumewe anasifiwa barazani kwa wazee, anakunjua mikono kuwapa wa nyumbani mwake chakula. Anaamka hata kabla asubuhi haijaisha, usiku haujaisha, anaamka mapema. Maana yake ni mtu ambaye anajitambua. Huyo ni mwanamke wa Kibiblia, mwanamke anayemjua Mungu. Mwanamke huyu akiwa hamjui Mungu au yuko 50-50, leo mtakula cha shetani, kesho cha Jehova. Kwa hiyo kuna michanganyo huko ndani. Hao watu wanaume hao wanaona wake zao wanayafanya haya, na kwenye vinywa vyao wamewekewa maneno. Na ndio maana ni maombi yangu 2023 Mungu aweke neno kwenye kinywa chako. Kuna wakati mwingine maisha yako hayafanikiwi au upige hatua kwa sababu kuna maneno umewekewa kwenye kinywa ambayo kila neno la Mungu linapokuja unalipanchi au halipati mizizi ndani. Ogopa neno la Mungu linahubiriwa halafu halikai ndani ya moyo wako, halina mizizi. Ina maana kuna jingine ambalo linapingana. Biblia inasema hivi vyote vimepingana, vinashindana, roho na mwili vinashindana.
Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linapokuja linakuta tayari kuna neno jingine ambalo limetangulia, na neno ni roho. Maanake ziko roho mbili, roho ya giza na Roho Takatifu zinapigana. Kwa hiyo usikie, ndipo ambapo Yeremia anawahubiria hawa wanawake. Wanawake wanamwambia, sikiliza, neno lako wewe ambao umetuambia la kutoka kwa Bwana hatulitaki, ila tunakuhakikishia tutatenda neno lile ambalo limewekwa kwenye vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna neno ambalo limewekwa kwenye vinywa vyao. Nani ameweka? Malkia wa mbinguni. Hebu angalia mstari wa 17. Mstari wa 17. Mstari wa 17. Nani ambaye anaweza kunisomea? Ambaye anaweza kusoma kwa haraka? Naona kidogo ni macho yangu yanapata. Sasa hebu naomba usome.
Lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba Malkia wa mbinguni na kummiminia sadaka za vinywaji, kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu ya Yerusalemu. Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema tutatenda lile neno ambalo limewekwa kwenye vinywa vyetu sisi, kummiminia sadaka za vinywaji Malkia wa mbinguni. Maana tulipofanya hivyo tulifanikiwa, tulikuwa na vitu tele, maisha yetu yalikaa vizuri. Maana yake wana uhusiano mkubwa na Malkia wa mbingu, wanawasiliana. Ukumbuke damu ina mawasiliano, kuna mawasiliano yapo. Kama hujatengwa katika hilo jambo, nataka nikwambie utakuwa unateseka kila siku. Lazima ujitenge kwamba damu yangu ya wakati wa siku najitenga au naitenga na Malkia wa mbingu. Hana sehemu wala hana fungu. Unapoomba hivyo unatengwa, ila usipoomba anakuwa na access na damu, kwa sababu ulimwengu wa roho una kiu na damu. Viumbe wa rohoni wana kiu na damu, wanapoona damu wana gain nguvu, kuna kitu kinaachiliwa. Kwa hiyo unaona, wanasema sisi hatuwezi kumwacha huyu Malkia wa mbingu kwa sababu kwanza ameweka neno kwenye vinywa vyetu, alafu cha pili tunampa sadaka. Tunampa nini? Sadaka. Hebu sema kwa jina la Yesu, damu yangu ya wakati wa siku haitakuwa sadaka kwa Malkia wa mbingu. Sema nakataa, naitenga kwa damu ya Yesu. Sema naitenga kwa damu ya Yesu. Ikiwa kuna uhusiano wowote wa kushikiliwa tumbo la uzazi, maisha yangu, uzao wangu, leo naamuru kwa damu ya Yesu, navunja agano la damu ya wakati wa siku kwa damu ya Yesu. Ninaamuru utaratibu uliopo wa kibiolojia katika mwili wangu hautanikosesha, hautanikosesha, hautanifanya niwe mtumwa kwa damu ya Yesu. Najitenga, najitenga na madhabahu ya Malkia wa mbinguni kwa damu ya Yesu. Ninabomoa kila mpango wake aliyoweka kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninatangaza katika roho, maana imeandikwa, Mungu ni roho, Mungu ni roho, na wote wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Leo navunja hilo agano la mwilini la damu yangu kuwa sehemu Ya ushetani. Sema nakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kitovu changu kilichoshikiliwa, akili yangu iliyoshikiliwa, leo achia kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina makali kuliko upanga ukatao kuwili, la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakataa leo kila namna ya adui kuweka makao kwenye maisha yangu, kuweka makao kwenye maisha yangu, kuweka makao kwenye uhai wangu, kuweka makao kwenye afya yangu, kuweka makao kwenye moyo wangu. Leo nakataa kwa damu ya Yesu. Ninabomoa hiyo madhabahu iliyojengwa na ikajazwa kafara za damu, naibomoa kila mahala niliposhikiliwa kwa damu ya Yesu, kupitia damu ya mtu yeyote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo naamuru nikaachiliwe kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, Bwana atanilinda nitokapo, Bwana atanilinda niingiapo. Leo nilindwe kwa damu ya Yesu. Leo nilindwe kila ninapoingia kwenye siku zangu, nilindwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru nilipotoka kwenye tumbo la mama yangu na nikashikiliwa na vifungo, leo ninaamuru niachiliwe, maana imeandikwa, Bwana atanilinda nitokapo. Leo naamuru ile sehemu ya ulinzi ya kimungu iwe juu yangu, ile mitego niliyotegewa nilipokuwa nazaliwa siku ile, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, ndipo Ayubu akasema, naipotelee mbali siku ile niliyozaliwa, iliposemekana mtoto mwanaume amezaliwa. Na amuru leo ile siku niliyozaliwa ambayo shetani ameitumia kuharibu maisha yangu, kesho yangu, vipawa vyangu, maisha yangu. Leo naamuru damu ya Yesu, maana hata Yesu alikaa miezi 9 kwenye tumbo la mwanamke ili kwamba awakomboe wote waliozaliwa na mwanamke. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nashinda kila nguvu za malikia wa mbinguni. Leo nashinda kila nguvu za malikia wa mbinguni anayetenda kazi kwa jina la Yesu kurutubisha. Leo nampiga na mbomoa na mharibu kwa damu ya Yesu. Malikia wa mbinguni, achia maisha yangu, achia ustawi wangu, achia maendeleo yangu, achia fursa zangu, achia afya yangu, kizazi changu, nasema achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia walionitega kupitia damu ya wakati wa siku, kwa damu ya Yesu. Leo achia na bomoa kila chochote kilichojengwa kwenye maisha yangu kupitia hiyo damu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Malikia wa mbinguni, unayeharibu biashara zangu, maisha yangu, miradi yangu, kila ninachofanya kwa kutumia hiyo damu, leo naamuru achia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Achia kuanzia sasa, nabomoa, nabomoa.
Najitoa kwenye hilo tanzi, najitoa kwenye hilo tanzi, najitoa leo, najitoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, najitoa leo, niachie kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huna nguvu, huna uwezo wa kunishikilia, wa kunibakiza pale pale. Kuanzia leo, achia kwa damu ya Yesu. Hebu simama sasa, naomba kila mmoja usimame. Nataka tukaombe, lakini target yetu nataka tupige malkia wa mbinguni anayekaa kwenye mwezi. Unapoona mwezi huu unampiga mtu, nyuma kuna joka anaitwa malkia wa mbingu, ndiye ambaye anaachilia mashambulizi hayo. Kwa hiyo kwa dakika chache hizi nataka tuzitumie vizuri, tuweze kuomba kusimama kinyume na nguvu ya mwezi kupitia malkia wa mbingu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Tuimbe wimbo huu, afu baadaye tutakwenda kuomba. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, yote, yote, alipo Bwana yanawezekana, yote, yote, alipo Bwana yanawezekana, yote, yote, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, yote, yote, alipo Bwana yanawezekana, yote, yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, yote, yote, alipo Bwana yanawezekana. Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna Asante Bwana kwa sababu ya neema hii ya leo Bwana, maana umekusudia nitoke mahali, umekusudia Bwana nifunguliwe mahali, umekusudia Bwana uhuru wangu utokee, umekusudia Bwana uzima wangu utokee, umekusudia Bwana maisha yangu yabadilishwe. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana ambalo limekuja jioni ya leo, limekuja kwenye hali yangu, limekuja katika shida yangu, maana Bwana hulituma neno lako ili waponye. Kuna wa kuwaponya leo Bwana, ninaomba waponye Bwana walio wagonjwa, waponye Bwana walioteseka kwa muda mrefu, waponye Bwana waliodhulumiwa kwa muda mrefu, maisha yamekuwa ya uchungu, maisha yamekuwa mabaya, wameshikiliwa kwa damu zao za periodi, wameshikiliwa Bwana maisha yao, matumbo yao yameshikiliwa, vizazi vyao vimeshikiliwa Bwana, nafsi zao zimeshikiliwa Bwana, mioyo yao imeshikiliwa Bwana, wamewekewa neno la adui ndani yao. E Bwana, mioyo yao imekuwa migumu, hawawezi kutimiza neno la Bwana kwa sababu liko neno linaishi ndani yao. Katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya jioni hii Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako lililokuja kwa wakati ufaao. Asante Bwana kwa ajili ya neno la wakati na la kufaa, la kututoa mahali hatua moja kutupeleka katika maisha ya utele, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nasimama kinyume leo na nguvu za malaika wa mbinguni, malkia wa mbinguni, aliyetega mikono yake, aliyetega mitego yake, aliyeweka vishina vyake, aliyeweka vifungo vyake, aliyekamata vichwa vyetu, aliyekamata mikono yetu, aliyekamata matumbo yetu, aliyekamata fikira zetu, aliyekamata mioyo yetu, aliyekamata vinywa vyetu, aliyekata miili yetu, rekapayamandora makapa. Bwana, omba umponye mwanamke huyu anayepitia mateso wakati wa periodi, wakati wa siku zake, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana mponye huyu mwanamke anayepitia uchungu katika tumbo lake la uzazi. Rakapayamandororo. Ninaomba Bwana mponye huyu mwanamke ambaye ana vitu ndani ya tumbo lake la uzazi vinatembea kama mtoto, mara ajione kama mjamzito, mara ajione kuna kiumbe ndani ya tumbo, mara ajione vitu vinatembea kwenye tumbo la uzazi. Rakapayamandororo, ili mradi tu haribu maisha yake, ili mradi tu haribu uzao wake. Wamefunga uzao wake, wamefunga uzao wake, wamefunga tumbo lake la uzazi, wamefunga mji wake wa mimba, katika jina la Yesu Kristo. Umetuma neno lako Bwana lituponye, neno lako lituponye, neno lako lituponye. Asante Bwana kwa sababu tumelipokea neno lako, tumelikubali neno lako, lituponye Bwana. Rekapayedereamandororoshata eriamandereamataramama erakapayamandora. Neno lako Bwana, neno lako Bwana, umesema hulituma neno lako huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Ziko biashara zimekamatwa, ziko familia zimeshikiliwa, zipo kazi, iko miradi imeshikiliwa, yapo maisha yameshikiliwa na malkia wa mbingu. Ametesa maisha yao na fikra zao, amewapiga na tauni, amewapiga na magonjwa, magonjwa ya sukari, amewapiga na magonjwa ya uvimbe, fibroidi, amewapiga na ugonjwa rikapa ya mandoro, amewapiga na PDI rekapa ya mandoro shapa, amewapiga na kansa ya kizazi rakapa ya mandoro ya mashatarababa, amewapiga na ugumba, amewapiga na utasa. Leo nasimama kinyume kwa damu ya mwanakondoo. Neno lako lituponye, neno lako lituponye, neno lako lituponye. Asante Bwana kwa sababu umelituma neno lako lituponye. Rakapa ya mandoro ramandere ya materia baba ya masheteria mandoro ya mashatarababa, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo umetupa neno lako lituponye. Rakapa ya mandoro ya mandere ya materia baba, katika jina la Yesu Kristo. Rakapa ya mandoro baba, Bwana lituponye, lituponye Bwana. Mwanamke huyu anayepitia mateso ya wakati wa siku zake, Bwana mponye. Mwanamke anayepitia ugumu katika tumbo lake la uzazi, ana vimbe mbalimbali, ana PDI rekapa ya rabashapa rikapa ya mandaba, ana fibroid. Bwana omba katika jina la Yesu Kristo, ponya afya ya uzazi rekapa ya mandorobo ya materia mama mama mama, ponya Bwana waliozaliwa na yeye kupitia tumbo hilo, tumbo la mwanamke huyo, tumbo la mwanamke huyo, Bwana liponye, Waliozaliwa na yeye wamekosa kazi, waliozaliwa na yeye wamekosa maisha, waliozaliwa na yeye wamekosa mwelekeo, waliozaliwa na yeye wamekuwa ombaomba, waliozaliwa na yeye wamekosa mwelekeo, waliozaliwa na yeye wanapitia changamoto mbalimbali. Bwana, ponya matumbo ya wanawake. Rekapayaramashoto eriamanderea baba erakapayamandorobo eriamatereamashoteria mama mama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rekapayamandorobo erakapayamandorobo, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, ponya Bwana, ponya Bwana, tuma neno lako Bwana lituponye. Tuma sataramandorobo, neno lenye ufunguo, neno lako ni taa, neno lako ni mwanga, neno lako ni uzima, neno lako ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande, neno lako ni upanga ukatao kuwili. Rekapayabaramanderebe, rekapayamandorobo, katika jina la Yesu. Bwana, ponya wanawake, ponya matumbo ya wanawake, ponya matumbo ya wanawake, ponya matumbo wakati wa siku, ponya matumbo yao Bwana, ponya matumbo ya wanawake. Rekapayamandoro, ponya Bwana tumbo la mama yangu, ponya Bwana tumbo la mke wangu, ponya Bwana tumbo la binti yangu, ponya Bwana, ponya Bwana, ponya Bwana tumbo la dada yangu, ponya Bwana tumbo la mama yangu, mama zangu Bwana, ponya Bwana matumbo yao, waponye Bwana, waponye Bwana, wafungue kwenye kifungo hicho katika jina la Yesu, walegezee kamba hiyo, minyororo hiyo katika jina la Yesu. Ile damu ya periodi iliyotunzwa mahali, iliyowekwa mahali ili maisha yake yapinde, maisha yake yana shida, kwa damu ya mwanakondoo. Rikapaya manderebe, rikapaya mandere ya mama, eria masotere ya mama mama, eria manderebe shatara mama mama, era manderebe shetere ya mama mama, eria manderebe kotere ya mandere ya mama mama, rikapaya manderebe shatara. Katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, rikapaya barabara, nakataa kuwa na ubia na malkia wa mbinguni, navunja agano na malkia wa mbinguni, navunja kiapo kwa damu ya mwanakondoo, natengua kuanzia sasa. Rakapaya manderebe, wale wanawake wakasema, tulimiminia malkia wa mbinguni sadaka za vinywaji, sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu. Nakataa kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo, ikiwa mama zangu, ikiwa wafalme wangu, ikiwa baba zangu, ikiwa wakuu wangu waliabudu malkia wa mbinguni, waliabudu malkia wa mbinguni, leo nakataa kwa jina la Yesu, navunja agano hilo, navunja mkataba huo, nabomoa na kujitoa kwenye tanzi hilo, kwenye kifungo hicho, kwenye tanzi hilo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rekapaya mandere baba, eramandere mama mama, eria materia matoro moshata, eria mashata mama mama, eramandere moshata baba, rekapaya mandere moshata baba, eria mandere mokapaya mandere. Na wakomboa mabinti, nakomboa mabinti, mabinti zetu wanaopitia mateso mbalimbali na changamoto mbalimbali za magonjwa ya vizazi. Rakapaya mandere, vizazi vyao vikaachiliwe, vizazi vyao vikakombolewe katika jina la Yesu Kristo. Rekapaya mandere shata, katika jina la Yesu Kristo. Rekapaya mandere, watoto wa kike wakakombolewe kwa jina la Yesu, wakafunguliwe kwa jina la Yesu, wasio wanted na shetani, wasio wanted na malkia wa mbingu katika jina la Yesu Kristo, na wanasua katika jina la Yesu, na wanasua katika mikono yake, katika mikono yake, katika himaya yake, katika gereza lake, katika ngome yake, na wanasua kwa damu ya Yesu, na wanasua kwa damu ya Yesu. Rekapaya manderebe, eria mandere masheteria baba, eria manderebe shataraba, rekapaya manderebe shata, erakamanderebe shata. Utuponye, wewe ni Bwana utuponyaye, wewe Wewe ni Bwana ponya, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako tuponye, wewe ni Bwana ponya, ulituma neno, ulituma neno lako tuponye, wewe ni Bwana ponya, ulituma neno, ulituma neno lako tuponye, wewe ni Bwana ponya, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako tuponye, wewe ni Bwana ponya, ulituma neno lako tuponye, wewe ni Bwana ponyaji. Nyosha mikono yako juu. Baba, tunakushukuru, umelituma neno lako jioni hii na umelituma ili lituponye. Hakika limetuponya, hakika limetuokoa, hakika limetimiza makusudi yake ulilituma kwao. Pokea sifa Bwana, pokea heshima Bwana, pokea utukufu Bwana. Asante kwa ajili ya mwanamke huyu, asante kwa ajili ya mwanaume huyu, maana umetuponya e Bwana, umetuponya e Bwana, kwa neno lako umetuponya. Asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya ushindi, asante kwa ajili ya uzima, katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Ninaomba ukae.